Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Furaha iliyoje kujua kwamba unatutizama. Asante sana kwa kuchagua SalamaNa channel yetu inaitwa YahStoneTown. Tunapatikana Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Asante sana kwa wote ambao mnatufollow, hasa wale ambao wamesubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Tunakushukuru, tunaona kila kitu ambacho unatuandikia na tunashukuru zaidi kwa mapenzi ambayo unatuonyesha. Leo kwenye kipindi niko na rafiki yangu wa muda mrefu sana ambaye hajabadilika, yuko vile vile toka siku ya kwanza nilipokutana naye. Pengine kitu pekee ambacho kimebadilika ni urefu wa nywele zake. Hii ni SalamaNa Joe. Mambo?
Fresh mzima.
Mzima? Oh, na mzuzu, my bad.
Oh yeah. Sikuwa nao kipindi kile Mwenge.
Yeah, ulikuwa hauna. Yaani ulikuwa mwembamba fulani hivi, lakini mzuzu unaona kama umezidi hivi.
Yeah. Yeah. Nimebarikiwa kuwa nazo na imebidi nizikubali.
Nice one. Watu wa Zanzibari ndo wanakuwa na uchebe kama huo.
Oh yeah? Yeah,
Nafikiri urafiki wetu pengine unaweza ukakufanya umepata ndevu hizo. Unaonaje?
lakini ulianza kabla sikuwa na ndevu hizi, kwa hiyo
Si ndo maana yani urafiki jinsi unavyozidi kwenda ndo Mwenyezi Mungu akakujalia ndevu.
yeah.
Don't you think? Inawezekana?
It's a blessings.
It is a blessing.
Yeah.
Vipi lakini?
Fresh kabisa.
John, nataka nijue siri ya mafanikio yako. Ni kitu gani ambacho kimekufanya uweze kukaa toka tulivyokutana Mwenge mara ya kwanza nje ya geti langu mpaka leo mwaka 2020?
Yeah. Yeah. Nafikiri labda tuanze jinsi gani nilifika Mwenge.
Okay.
Maanake uliniona tu Mwenge kwenye geti na gonga.
Sasa.
Mimi nilikuja Dar kwa sababu ya muziki. Ndicho it was 2003 4 kipindi hicho. Na katika harakati zangu za kutafuta nafasi ya kutengeneza muziki nikajikuta nimetokea Mwenge. Mwenge pale palikuwa pana studio inaitwa PKP, na nilikuwa pale kwa sababu ya marafiki zangu ambao nilikuwa nafanya nao muziki pamoja, mapacha. Professor Ludigo, actually, yeah, shout out kwa Professor Ludigo kwa sababu kwangu mimi yeye ni zaidi ya producer, alikuwa kama dingi, yani kama mtu ambaye alikuwa ananilea na kuniambia kwamba it's gonna be okay. Kwa hivyo nilivyokuwa Mwenge pasu kwa pasu nilikuwa naishi pale, na moja kati ya ngoma zangu za kwanza kabisa kurekodi ambazo ilinitambulisha pia vizuri kwenye music industry ilikuwa ni How, ambayo ilirekodiwa pale pale Mwenge.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi pale, sorry nakukatisha.
Nilikuwa naishi pale. Kulikuwa kuna actually kwa, niseme ilikuwa ni studio kilogo tu kwamba PKB studio, lakini ilikuwa ni sehemu ambayo tunarekodi, yani like mtu akipiga akigonga geti kwa sauti mnaacha kurekodi. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba ni mazingira ya aina gani ambayo tulikuwepo katika kujiongeza. So yeah, nilifahamiana na wewe pale kwa sababu tulivyorekodi How ilikuwa ni jinsi gani tunaweza kufikisha huo wimbo kwenye media. Alafu wewe ulikuwa na kipindi kinaitwa Planet Bongo.
Ndio.
Kilikuwa kikubwa sana. Yaani wimbo ukitambulishwa kwenye Planet Bongo kwa msanii hasa kama mimi ambaye nilikuwa sijulikani, ilikuwa ni ndoto. Na bahati nzuri wewe ulikuwa unaishi kama geti la 3 sio la 4 kutoka kwa ile nyumba.
La tatu.
Ehe. Kwa hivyo zile nyimbo zililetwa pale ofisini kwenu. Katika selection kuja nyimbo kama 10. Hao ilikuwa kama moja kati ya nyimbo moja au mbili ambazo zilipata nafasi ya kutambulishwa kwenye Planet Bongo. Na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni chaguo la Salama. Ulikuwa unapiga na ukitaka kuondoka ulikuwa unamwambia DJ kwamba bana, hebu nipigie wimbo wangu. Basi ikawa inapigwa. I was like, yo, really? Alafu tunapishana tujuani, mimi nakujua kwamba huyu ndo Salama anacheza ngoma yangu, lakini wewe ulikuwa unifahamu.
Maskini. Ndio.
Na hata siku ambayo nilikuja kugonga kwenye gate pale, nakumbuka. Unajua nilikuja kugonga kwa sababu na tunako kuna wimbo wao unaitwa Ndo Zetu. Nao tulikuwa tunataka upate airtime pale. Kwa hivyo kwa jinsi ulivyokuwa unacheza muziki wangu, moja kwa moja tukaona hii itakuwa hii ni chemist, yani huyu atakuwa anaelewa.
Kwa hiyo tukaja tukakugongea pale kwenye gate. Ni moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa vipendi nadhani. Sababu ulipofungua geti, yo, vipi? Ah bana, mambo kufuatwa nyumbani na nisikize, nipelekeni nani East Africa nyimbo bwana.
Hizo ilikuwa ni lawama, si unajua lakini.
Of course, yani nilikuja kuelewa baadaye kwamba sio kitu poa kwamba kumfuata mtangazaji nyumbani unampelekea wimbo. Lakini sisi tulikuwa kwenye hustle, ilibidi tufanye vile. Na tulifanya vile kwa jinsi ambapo ulikuwa unacheza hao. Tukajua yani huyu ni mtu ambaye lazima atatuelewa. Na muda huo hapa leo ulikuwa hujui mimi ni nani. Kwa hiyo okay basi hivi na hivi na hivi. Basi nyie pelekeni East Africa, mambo kufuatana ni mieisho. Msije nyumbani bwana. Ah, samahani bwana, nini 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 nini. Basi jitambulishe bana, mimi naitwa JOH Makini. JOH Makini. Urafiki ukaanza pale sasa. Tukaongea fresh, mambo yakaenda, wakachukua CD ya washikaji. Maisha yakaendelea.
Nataka nijue ulifikaje pasu kwa pasu.
Nilijuana na Professor Ludigo kupitia mshikaji wangu anaitwa Bonta. You know Bonta, right? Bonta yeye ana wana family base nyingine ya Dar na Arusha. Kwa hiyo yeye kuja Dar kwake kwa mchongo. Sisi mimi kwangu kuja Dar kwa mchongo, sio sikufichi. Kwa hivyo yeye alipata access ya kuja Dar, wakaenda wakutana na Professor Ludigo kipindi cha MJ ilikuwa kule Masaki. Masaki somewhere in Masaki, yeah.
By the container kule.
Kwa hivyo Bonta akawa tayari ameanza kujuana na Professor Ludigo. Kwa hiyo siku ambayo nilikuja Dar nikiwa mimi na Bonta, mtu wa kwanza ambaye tulikutana naye kama producer ilikuwa ni Professor Ludigo. Kwa hiyo na bahati moja mbaya sasa ni kwamba siku ambayo nimekutana na Professor Ludigo nilipelekwa na mtu mwingine, sikuwa na Bonta. Baba mimi namtafuta Ludigo, jamaa akaniambia twende MJ. Yaani hapo mimi ndo nimekuja Dar, yani sijui sehemu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa na hela zangu mfukoni kama 30,000 hivi za kurekodi single. Huyo mshikaji ni wa Magomeni, alafu kama simuamini hivi. Sema yeye ni wetu wenzetu Mitaliara ataniambia nini? Tukashuka tukawa tunapanda kwenda kwa MJ. Ile mitaa imetulia unajua. Mimi mawazo yangu yote hapo kwenye buku 30 mfukoni, alafu namcheki mshikaji naona huyu na muda, alafu chini kuna mawe, so issue. Mbona tunaenda sehemu zimepoa namna hii?
Hanielezi kitu.
Haniambii kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mara pap tunaona watu wanakuja, yani wametokea kwenye kona pap nao wanakuja huku tulipotoka, watu wawili. Jamaa sema ah, si Ludigo huyu hapa. Nikaona Ludigo gani yani atokee tu kwenye kona. Uwezo kabisa nikaa nishabadilika pale. Kwa hiyo namwangalia huyu, angalia na wale wawili.
Unajua unaingizwa town.
Sasa pale ilikuwa Ludigo na Marehemu Complex.
Oh, maskini. Mungu amrehemu.
Yeah. Mungu amrehemu RP. Fika mimi nimesema kwa bana Ludigo vipi? Ah, fresh mama bana nimetoka sio nini. Ah bana niko na mchizi wa Arusha huyu hapa mshikaji wake Bonta na nini. Amekuja ataka kurekodi. Ah, Ludigo akanicheki nilikuwa mdogo mdogo afu nimekonda.
Ulikuwa sio umekonda, ulikuwa mwembamba.
Kukonda pia ilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo umetoka Arusha unajua mbali ilikuwa inaonekana, afu alipokuwa ananiangalia anaona hey, mbona huyu yangi mdogo afu toka Arusha kaja kurekodi. Una shilingi ngapi yani? Ah, nikataja kiasi changu pale, mwenyewe akaona da. Sikiza wewe, mimi nitakusaidia. Nenda MJ pale studio, ukifika hiyo hela mpe mtu anaitwa Deo, mwambie wewe ni msanii wa Professor Ludigo. Mwambie mimi nimeshakubali, kwa hiyo nitakurekodi. Alafu kesho njoo studio. Pumzika shuka, akasema huyu atakuwa Ludigo. Yeah, kaenda MJ karekodi, katoa ngoma moja. Hiyo ngoma hata mimi mwenyewe kusema kweli sina, sababu
Wacha.
nilipotoka studio na siku niliyochukua master, yani baada ya mchakato mrefu sana kupata master, kipindi hicho unajua ilikuwa tough. Na rekodi single nafukuzia miezi mitatu, minne.
Upewe kazi yako.
Upewe kazi yako. Kwa hiyo nilikuja kupewa ile CD nimechoka, yani sitaki kukaa da, nataka kwenda home. Sasa itakuwaje ngoma itakuwa ipigwe redioni na CD nayo moja? Kipindi hicho CD unaenda kununua wapi unajua? Posta kule kuna duka fulani kwa inaitwa KVD.
Ndio.
CD kwa ni bei fulani yani ambayo nayo imechangamka, si buku tatu, si buku mbili.
Eti bei imechangamka.
Sana ilikuwa. Kwa nikachukua CD ndo kama master. Nikachomea ule wimbo sasa nikampelekea Baka Sadiki ya kwa Radio 1. Anapiga kipindi fulani cha weekend show kinaitwa usiku. Yeah. Nikampa ile CD. Mimi nikaondoka zangu. Yeah, kwa akatambulisha siku moja nikaisikia ikapigwa, nikasikia faraja sana. Baadaye akapiga piga simu mara moja mbili, sikufuatilia tena, lakini ndio hiyo ikawa imeenda hivyo. Yaani ngoma mimi sina.
Labda Abubakar Sadiki alikuwa anajua au labda kwenye files za nani, kwenye Radio 1, yeah.
The Radio 1. Yeah. Probably.
Kwa hiyo nikarudi Arusha kusanya nguvu nirudi tena. Sababu nilikuwa nachoka, unajua tulikuwa naishi maisha ya mageto tu sisi. Yaani sio kwa ndugu wala nini. Mizinga mizinga na nini ndio ilikuwa maisha yetu. Kwa hata nikiwa nikirudi nyumbani ni maza alikuwa ananicheki like, yo, uko unakula hivyo. Kwa hiyo pale tayari nilikuwa nimeshatengeneza nani connection na Professor Ludigo. Baadaye nikawa nimefahamiana na kina Mapacha, kina Fidi, kina Squeezer, kina Big Forages, wote walikuwa MJ pale kipindi hicho.
Ndiyo.
Yeah, kwa hiyo nilivyorudi round ya pili, baadaye Ludigo ndo nikakuta waonyesha sawa na studio, ana setup yake pale Mwenge, na akaniambia utaweza ukakaa hapa fresh ukaishi poa kabisa.
Maskini.
Kwa hiyo ndo nikaanza sana nakaa pale.
So swali langu la kwanza lilikuwa umewezaje kumaintain kutoka 2003 mpaka 2020?
Nilikuwa na passion ya kitu ambacho nakipenda, alafu nilikuwa naamini kwamba hichi ni kitu ambacho mimi nimekuja duniani kukifanya. Kwa hiyo piga ua garagaza lazima nifanye. Na kipindi hicho huwezi kuamini, nilikuwa siwazi mambo ya hela. Nilikuwa tu nataka nifanye muziki, yani watu, yani muziki usikike, yani watu wajue kwamba kuna uwepo wangu duniani. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio ambayo haswa inanifanya, hiyo spirit ndio ambayo inanifanya mimi na maintain mpaka sasa hivi. Yeah.
Mdogo wako pia anafanya mziki na mmefanana kinoma.
Yeah. Yeah, mweupe mweupe kidogo nataka kukaribia wewe.
Mmefanana.
Asante.
Mmefanana na nani kwenu? Babako au mamako?
Inaposemekana mimi nimefanana na mama, alafu yeye Niki ana mchanganyiko wa mama kidogo, lakini sana sana baba. Yeah. Na mimi mama yangu ni mweusi vivi kama mimi, baba yangu ndio mweupe.
Okay.
Yeah.
Wazazi wako ni watu wa aina gani? Bado wapo?
Bado hapo nashukuru Mungu anawapa maisha.
Amen.
Yeah. Baba yangu ni Mchaga, mama yangu ni Mpare, kwa hiyo ukisikia ile Mchaga na Mpare, uchungu na hela ndo jadi, you can't separate.
Yeah.
Ndio ilitokea hapo. Babangu ni mfanyabiashara. Mamangu alikuwa tu mama wa nyumbani, lakini pia mfanyabiashara ndogo ndogo.
Na kuna yoyote kati yao wawili ambaye ana asili ya mziki au mwanamuziki?
I say kitu kwetu bana, sema kweli upande wa baba yangu sijui, labda kama alikuwa kama babu huko nyuma alikufa siwajui, lakini nadhani mimi ndo nitakuwa nimeanzisha hii kwenye ukoo wa Mseke. Yeah.
Ukoo wa?
Mseke.
Okay, so jina lako ni nani?
John Simon Mseke.
John Simon Mseke.
Yeah.
Na hiyo Joe uliitoleaga wapi?
Hiyo Joe actually ilikuja pale, ilipatikana pale pale Mwenge. Kipindi hicho nilikuwa naitwa Rapture.
For real.
Yes. Arusha yote mpaka sasa hivi kuna watu wa Arusha wananiita Joh Makini wengi sana. Rafiki zangu wa zamani ambao tulikuwa tunafanya nao muziki na nini. Wanaita Rapture, nilikuwa naitwa Rapture, na hiyo ilikuwa ni famous kwa Arusha kwa sababu Arusha ni mkoa ambao ulikuwa unaweza ukawa famous kwenye muziki bila kwenda studio. Na tulikuwa hatuna radio station kipindi hicho. Lakini tulikuwa tuna mashindano ya rap ambayo yanafanyika like kila baada ya miezi 6. Sana sana mwezi wa 6 kipindi cha malikizo na mwezi wa 12. Kwa hiyo ilikuwa ili uwe msanii ujulikane kama unaweza kufanya rap au R&B au whatever, muziki wa kizazi kipya kipindi hicho. Ilikuwa lazima kuna yale mashindano uwe una appear. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa katika top 5, top 10 ya mashindano mbalimbali ya pale ya rap. Nilikuwa napiga viwango hivyo, na ndio jina nilikuwa natumia, ilikuwa jina la Rapture. So nilivyokuwa Mwenge siku moja pale nikawa nafikiria, nilikuwa napenda sana kutumia jina ambalo ni la Kiswahili. Nikawa mimi nataka niwe na jina la Kiswahili ambalo lakini itakuwa linamvutia mtu. Niache kutumia jina la Rapture. So ndio Joh Makini ikaja. Sasa mimi ni John ambaye sasa hivi amekuwa nataka kidogo kubadilika. So mimi itakuwa ni John. Yeah, John amekuwa makini sasa. So Joh Makini katokea. Nikamwambia Ludi, oya mwanangu, mimi sasa hivi bana mimi Joh Makini mwanangu, nataka niitwe Joh Makini, achana na Rapture. Really? Kubadilisha jina ujue na cost sio nini? Nikamwambia mimi ni Joh Makini. Nice. Ikaanzia pale Joh Makini sasa. Joh Makini ni kifupi cha John, kifupi cha John.
Yeah.
Yeah.
Kwa unajua muziki jinsi ulivyokuwa zamani ni tofauti na ambavyo uko sasa.
Tofauti kubwa sana.
Yeah, saizi wazazi wanaona opportunity, wanawaset kabisa watoto wao kwamba you know what, tufanye pamoja, si ndio eh?
Yeah. Yeah, watoto, yeah. Yeah, yeah. Aha, kabisa.
Lakini zamani wazazi kama ile so
Yaani ilikuwa kama yani wewe kitu chako unafanya, yani wewe tu ndio unafanya, lakini sisi ndio vile. Lakini mzazi unakuta wakati mwingine anakupenda mtoto wake na anaona hawezi kukuzuia kufanya kitu unachokipenda, lakini mioyo yao ilikuwa sio meupe kama ile.
So ilikuwaje kwako wewe convince them like nataka niende da?
Na inabidi niwe na 30,000 au 30,000 haikutoka nyumbani.
Hiyo kwanza. Haikutoka home. Itarudije hiyo hela?
Si unajua unaweza kutolewa na daftari kabisa. Sasa sikiliza.
Sasa kama nilivyosema, Rapture ilikuwa tayari imeshaanza kuonekana talenta yangu kwa Arusha pale, kwa kuwa kuna watu wanaona. Wengine pale pale kitaani, kwa sababu mtu mimi alikuwa ananipeleka kwenye mashindano ya rap ni anko wangu, Anko Omari, mdogo wake wa kiume na mama. Yeye alikuwa ni tayari ni mtu mzima, madisco disco nini. Kwa kila siku unajifanya unajua kuchana na nini na nini. Mbona sasa wendi metro pale machizi wanachana, machizi wa Kaloleni sasa ndio kina Lodaizi. Machizi wa fire hapo juu fire, unajua kina Stopper Rhyme. Yaani ni fire na kwetu ni hapo hapo. Kwa hiyo akanipeleka. So ikawa tayari imeshaanza kuonekana na nini. Alafu kuna mzee mmoja wa family friends pale pale nani mtaani kwetu, age ya baba, yani yeye na baba ni marafiki. Anapenda mziki, lakini alikuwa ni huwezi kujua kama anapenda mziki kwa sababu alikuwa hajionyeshi, ila ni engineer msomi tu mkubwa. Na namrespect sana. Alifungua joint yake moja kubwa pale, tukawa tunafanya mashindano ya rap sasa pale pale Sinoni mtaani kwetu. Kwa hiyo siku nilipomwambia kwamba nataka kwenda kurekodi mziki da, akanisaidia pia kiasi fulani cha fedha. Lakini katika zile sasa, da wewe utaendaje? Unajua kule wasije wakakuingiza, wakaweka kaseti huku na kaseti huku, wakaanza kukurekodi wakakwambia ndio hii 30,000.
Maskini.
Yaani kuona kama nitakuwa sijui studio zina muonekano gani na nini. So yeah, nitokea huko. Kwa hiyo nikaja na zile 35 na kitu nikaanzisha.
Na wazazi uliwaaga vipi? Ama ulichomoka tu?
Nina mjomba wangu ambaye anaishi Buza. Mjomba wangu kwa upande wa mama. Ni kakake na mama, mama yao wanashare mama, yeye na mama wanashare mama, baba tofauti. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikamwambia mama bana, nikifika Dar ninapoenda tunasema kukaa, lakini nikiona kama imekuwa namna gani nitaenda kwa anko. Kwa hiyo nikawa na zile nani, nikapewa hiyo address ya anko, maelekezo ya jinsi ya kufika Buza.
Hatari. Ulienda?
Maji ilifika hapa, nikabidi niende. Sababu tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunaishi Magomeni Usalama ghetto, mimi kwa mimi Lodais, Aliyabasi na mchizi mwingine anaitwa Mopis. Ghetto ilikuwa la mshikaji fulani ambaye kama mwana alikuwa wa Arusha ambaye na Dar pia yupo. Kwa hiyo alitupa tu kia kwa sababu mkifika pale Magomeni hivi na hivi hivi, nyumba fulani chumba fulani ndio kwangu, nendeni pale mkaminye mfanye mambo yenu. Kwa tukadondoka pale Tanda, unajua tu Arusha mabuti nini, yani Kimarekani, yani mabegi tumeingia. Mama fulani wa Kiswahili amekaa wote wakashtuka kwanza, hey, kila nani watu wapiga misuko vilini.
Wapangaji wote wa Mtume.
Basi tukaingia, kasalimia, yani tukaitikiwa, lakini sio kivile. Kwamba
Kuitikiwa mmeitikiwa.
lakini unaona kabisa Basi kwa hiyo tukawa tunakaa pale. Nafikiri lifestyle yetu haikuwapendeza pale kwa sababu labda tulikuwa tunachelewa kurudi usiku. Geti limefungwa alafu hakuna mtu akutufungulia.
Maksudi tu yani.
Ya, yani unagonga hamna. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kwamba pale kuna sehemu ya kufungulia mlango wa geti pale, tukakata hivi kama kadirisha, si bati. Kwa tukawa tukija nyewe tuna press pa, tunaingiza mkono tunafungua. Kwa hiyo wanasikia gigidi tuko ndani. It's not funny.
It is now.
Yeah, it is now. Lifestyle ikawa inawakera tu, yani washtaki kwa mwenye nyumba nini, mara kadhaa jamaa anapigiwa amba ndo alipangishwa. Ah, bana ndugu zako inabidi uondoke hapo. Tukapewa nani ya kwanza ya kuondoka tukakaza, kama ya pili ya tatu tukakaza. Wakakusanya nguvu wakadondoka pale mwenye nyumba na watu wake. Sasa mwenye nyumba alikuwa hajui sisi ni watu wa aina gani, sana anaambiwa. Kaja kwa kishindo fulani kwamba lazima niwatoe leo, niko sina. Piga piga mikazo nini. Watu hapo wanapiga mapusha hapo, tumeamka nini, vifua vimetuna, watu wanapiga matizi, yani hapo ngumi ilikuwa ni mbele, yani hapa. Dakika mbili umekaa. Kwa tufungua mlango, akaona, vipi?
Mtume.
Inabidi muondoke baba, wasikiliza, huwezi kututoa hivyo, sisi tutaondoka kwa muda wetu.
Nani anajibu hivyo Jo?
Hiyo sitakujibu. So ilifika wakati ibidi tuondoke. Tukaona bana, hapa jamani tunakuja kupigana na mwenye nyumba na nini. Sasa tunafanyaje? Lodaizi msasani kwa bibi. Jo Ay bana, mimi sasa hii naona safari ya Buza imeiva.
BUZA.
Magomeni hiyo ujue. Alafu mimi mwenye dada mimi mgeni. Na begi langu nini bana, lakini mimi nakumbuka kwamba nichukua daladala Magomeni ambayo nishuke Posta. Posta nichukue Tandika, ikifika Tandika nichukue ya Buza. Okay? Basi ndio hivyo. Nikala hiyo mpaka nasikilizia Tandika. Hiyo safari ndefu unajua.
Sana.
Buza nishuke pa. Kituo nilikuwa nakijua. Kaulizia uncle alikuwa kidogo maarufu maarufu pale. Naulizia kwa uncle fulani, kwa mtu fulani. Nikapelekwa pale tandana. Uncle wangu mtu wa dini sana, Muislamu safi kabisa. Ila mtu poa. Mimi nimepiga misuko fulani hivi, nimefunikia na kibaraka. Unajua ile barakashia fulani inakuwa kama sema Kiislamu lakini kama vimeshona hivi.
Na vijua vile vya Asha Raymond vile.
Kwa nyuma kuna kama vimikia vinatokea. Kwa hiyo da fika pale wasalimia, maana ndio yani mimi ndio hapo nakutana na uncle wangu, ndio tunakutana wakati mimi na akili, lakini kwa sababu alikuwa aniona nikiwa mdogo. Vipi Mambo ya muziki hapo huwezi kuleta, unajua. Kwa nyumba ya Waislamu hivi nini niko kabisa.
Straight.
Straight up, yani mimi nilisema kwamba nimekuja kusalimia. Yeah. Kwa hiyo nikaa nakaa pale kwa uncle. Uncle akitoka asubuhi saa 2 3 anaenda zake town, akitoka tu. Kisha kama ametoka na mimi nikipiga breakfast tu, da nimekula daladala, niko Tandika, Tandika niko Posta, Posta niko MJ. Na natakuwa nirudi 12 saa 1 kabla uncle hajarudi kwenye saa 2 saa 3. Msosi wa mchana asili nikiulizwa kwa sasa, natembea tembea huko, si unajua auntie, natembea tembea nataka nijue maeneo na nini. Uko unatembea unarudi unakula na nini, lakini kumbe mimi nilikuwa naenda MJ.
Mbali.
Narudi Buza. Yeah, basi nikapiga piga hizo kidogo, baadaye nikaona ngoja nirudi home kidogo kusanya nguvu. Yeah, kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa hivyo yani, ilikuwa tough.
Let's fast forward now, kabla tujarudi tena nyuma.
Yeah.
Wazazi wako wanakuchukuliaje sasa hivi?
Wanaendelea kunichukulia kama mwanao, kama mtoto wao, wananipenda na wananisupport kwenye muziki. Kwa sababu wanaona faida yake sasa. Actually wameanza kuona muda mrefu faida yake toka nilipoanza kuwa mkubwa, kwa sababu nakumbuka baada ya hao ilipokuwa inachezwa, afu baadaye nikafanya music video, alinishoot Adili alipokuja Arusha kwenye tour ya Bongo Records. Adili alinishoot for love tu bana, huyu mchizi wa Arusha lazima nimshoot.
Adili fresh sana.
Yeah. Na hapo ndio mimi rafiki yangu na Adili ukaanza, na sasa nilipokuja round nyingine da nikawa naishi na Adili. Tukawa naishi pamoja yani hivyo. Yeah. Kwa hiyo impact yake ikawa kubwa haswa kitaani nilipozaliwa sasa pale. Kama nikipita nini, kwa sababu unajua kuna zile unapita yani au unakaa maskani na wana alafu unasikia, ase chali yangu kusema kweli kwa hapa Arusha hamna muziki bana, ni watu wa Dando wanapiga muziki ase. Hapa Arusha bana wana muziki jamani, hamna jamani. Alafu huko nini nini.
Oh, man.
Yeah, alafu unaenda unarudi, yeah, vipi bado Rapture vipi mwanangu bado unapiga nini? Kwa hiyo ilivyokuwa wanakusia kwenye redio katika vipindi wanavyoviamini, katika chati ambazo wanazisikiliza, ikaanza kubadilika sasa, ikawa nikija inakuwa ni tofauti mpaka kwenye ngazi ya familia na marafiki na kila mtu akaanza kuheshimu. Baadaye nikaanza kufanya shows, naingiza kipato, maisha yanaendelea. So nilibidi mimi niweze kuprove. Yani hicho ni kitu ambacho mimi naweza kusema ibidi nipambane kuprove kwenye mtaa mzima pale kwamba hii kitu inawezekana.
So kwa baba na mama Joe tu.
Ilikuwa hivyo, ilikuwa ni kazi yani ambayo inabidi niifanye. Kwa hiyo na nilikuwa naifanya kwa machungu, na kwa sababu nilikuwa najua watu wengi walikuwa wanaona haiwezekani. Yani we yani ufike kama kina Juma Nature, kina Professor J. We itakuwa sio kitu kirahisi. Boom boom boom. Though struggle kali hapo katikati mpaka unatoka hao unakuja kurekodi chochote popote.
Of course.
Hapo bado niko kwenye hustle ujue.
Ulikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Mimi kwanza nilikuwa monitor, umeelewa? Alafu nilikuwa naishi karibu na shule. Kwa hiyo nilikuwa mtunza ofisi za shule, kwamba wale watu ili watu wapige deki kwenye ile ofisi ya walimu ile kubwa, lazima mimi niwe saa 12 pale nafungua nani. Nilikuwa mwanafunzi mtukutu kidogo, lakini ya nafikiri pia mazingira, lakini sijawahi kuwa mtoto mbaya
Mdogo wako sasa. Unadhani umemuinspire yeye kuwa mwanamuziki?
kiasi fulani labda, kwa sababu Niki nilianza kuambiwa na watu yeye ndo anachana, lakini yeye alikuwa hawezi kunichania mimi. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi Arusha, naambiwa kipindi fulani ambapo Niki alikuwa anasoma Kigoma. Kwa hiyo akiwa likizo akija maskani kana wana anachana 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 nini nini. Mimi nikija yeye akawa ameondoka, naambiwa na wana tu bana, si dogo anachana mwanangu. Tukaanza kipindi hicho sasa, unajua kidogo maisha yanabadilika badilika, mimi niko kwenye hasu masimu yapo. Mwanangu nasikia unachana. Hamna bana, mimi nikiwa maskani tu nawazingua zingua wana wanachukulia serious. Basi na mimi nikasichukulia serious. Kwa hiyo alivyoanza chuo tayari, kumbuka sasa mimi niko Dar na muziki wangu unafanya vizuri tayari na maisha yangu yanaendelea. Akawa anasoma UD, anakaa Mabibo Hostel. Kwa hivyo paka hapo, yani ni muda mrefu umepita hapo gap kama miaka kadhaa, hajawahi kuchana mbele yangu kabisa. Lakini watu wananiambia dogo ana uwezo mkubwa tu. Sasa siku moja nilikuwa naenda studio za Kamakawa Records. Zilikuwa ziko Ubungo. Kwa hiyo nikamwambia basi mimi nitakupa ride, wewe unaenda hostel, mimi naenda studio pale. Nilikuwa mimi na G Solo. Tukafika studio na Real ndo kwa mara kwanza nakutana naye sasa face to face. G Solo aliniambia kuna dogo ametengeneza beat kali sana afu anataka wewe ndo uchanie. Yaani watu kibao wanaitaka. Yeah. Kwa hiyo tukafika pale, kufika na Real akapress. Beat imelia ndo niaje ni vipi sasa nasikia. Nimesikiliza ile beat nikasema okay. Mcheki Niki akaniambia bonge la beat mwanangu. Sasa bonge la beat vipi mwanangu? Yaani kwamba wewe unajua mambo, yani kwamba yuko level hiyo yani. Kwa sababu sipoa mimi ngoja hii nitairekodia hii. Nikaa nimetoka nje napiga piga mastori na wana tafuta vibe na nini. Yeye Niki amebaki studio. Kidogo nikaona watu wametoka studio. Watu yeah. Bana Jonjo. I see mdogo wako kafanya kitu cha ajabu sana. Yaani ana mtu ambaye anaamini kitu gani? Njoo usikie. Naingia pale, press play. Verse ya Niki naisikia. Maana aliambia jamaa, hebu ngoja kama ni test hivi. Alipiga like 42 bars one take.
Kudadadeki.
Yeah. Yaani ile ni aje ni vipi unavyoisikia? Ile verse ya Niki ni one take. Ambayo ilibidi tusikilize, ilipofika mstari kama 22 tukakata. Kwamba sasa hii verse itakuwa ndefu.
Yeah.
Hapo mistari iliyobaki mimi nikachukua kidogo nikachanganya na yangu michache tu.
Uliiba.
Asikuiba sasa.
Au uliazima? Ni ya familia.
Nilichukua tu. Ni family business.
Sasa.
Lakini mimi mwenyewe yani siku, yani hiyo levels, unajua ukisikiza ni aje ni vipi ile verse ya kwanza na kwanza mimi sio mtoto wa mama nimepita. It's like, yani siwezi kukosoa, yani mimi siwezi kukosoa. Yeah. Kwa pale nikamwambia okay. Vipi unaonaje? Nikamwambia hatari. Kwa hiyo nikafanya yaliyofanyika, tukatengeneza chorus, duniaje ni vipi ikatoka. Kwa pale sasa maneno ya watu kwamba jamaa anafanya mziki ikawa pale sasa nimehakikisha kweli jamaa anafanya. Kwa hiyo ninadhani ana kipaji chake, kipaji anacho sababu ana uwezo mkubwa. Lakini kwa njia moja ama nyingine inaweza kuwa nimemuinspire, labda siku akiwa hapa atakwambia yeye mwenyewe kwa sababu tusije kumuongelea. Naweza kuwa sijamuinspire.
Inshallah.
Yeah.
Probably. Hamjawahi kuliongelea hilo?
Sasa unajua kuna vitu vingine mnakuwa muongei lakini mnaona kama mmeshaongelea. Yeah.
I think ni kitu ambacho leo kirudi inabidi uongee naye. Umwambie Salama aliniuliza hili swali. Hivi kuna jibu lake hapa?
Kwamba niliwahi kumuinspire.
Yeah. Kwa kiasi fulani.
Inaweza? Yeah, inawezekana kwa sababu yeye akiwa shule ananipa ripoti za shuleni juu ya mziki wangu. Yeye na washikaji zake.
Ndio.
Nikamwambia, washikaji, bana wewe mdogo wake JOH Makini. Hivyo, baba na mwanangu ngoma kali hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine inaweza kuwa ni vitu ambavyo yeah, nimeminspire kufanya mziki.
Without a doubt. So let's go back wakati tunakuwa. Wakati tunakuwa kulikuwa kuna beef nyingi sana kati ya marapa. Okay? Pengine ni za ukweli, nyingine zilikuwa za kutengenezwa na baadhi ya vituo vya redio ili kuleta upinzani. Na kwa macho yangu mimi na uelewa wangu zilikuwa zinaleta bad blood kati yenu nyinyi. Tukipeleka miaka mbele, saizi ni mwaka 2020, okay? Wale watu ambao mlikuwa mnaonekana ni maadui, saizi ni washikaji kabisa, ni family.
Anyway, endelea kwanza.
Naendelea.
Yeah.